Ninalo neno la faraja asubuhi ya leo kwako, nikitaka kukuambia tu kwamba umebeba kusudi kubwa kuliko yale unayoyapitia na kuliko yale unayaona. Sema amen. Kila jaribu lina mwisho wake. Hali iliyopo kwako sasa, japokuwa ni mbaya, ni shukuru, maana ipo kwa ajili ya kutimiza ndoto zako. Amini tu kwamba sura mbaya ya maisha yako itaondolewa na sura nzuri ya hatima yako itaonekana muda sio mrefu. Haijalishi umefeli na kuanguka mara nyingi, nakwambia kuna nguvu kubwa ndani yako, ndio maana unafeli mara nyingi. Waliofeli mara nyingi ndio waliokuwa washindi, na waliofeli mara nyingi ndio waliokuwa wenye mafanikio ya kesho. Kwa hivyo kufeli kwako kuna kutambulisha ushindi wako. Usijikatie tamaa, muujiza wako uko njiani. Hali yako ya sasa si mwisho wa hadithi yako. Hata kama umechoka leo, bado hujafika mwisho. Ebu inuka mahali ulipo, kula, kunywa, jitie nguvu, maana safari ya maisha yako bado ni kubwa sana. Uhai ulionao leo ni ishara tosha kwamba bado una kusudi kubwa ambalo umelibeba ndani yako. Acha kuvunjika moyo. Mungu hajawahi kuchelewa, anakuja kwa wakati sahihi. Usivunjike moyo, mvumilie, maana pia yeye huvumilia. Kila kilichokuvunja moyo leo, ebu ukigeuze kuwa ushuhuda wako wa kesho. Amini tu kwamba leo inaweza kukuandalia kesho nzuri, hata kwamba ni ya maumivu. Kuanza ndiyo njia, mwanga na nuru ya washindi. Umeshinda mengi hata kabla ya kushindwa kwako. Kuna kesho bora inayokusubiri. Wewe endelea kusonga mbele tu, bado uko kwenye mstari sahihi na njia sahihi. Mungu anaweza kubadilisha hadithi ya maisha yako kwa ghafla. Usiangalie ambazo zimekwisha kubadilishwa, na ya kwako pia inaandaliwa. Waliokwisha kufanikiwa wasikutishe wala wasikuogopeshe, na wewe unaandaliwa, utafanikiwa zaidi yao. Hautakuwa peke yako, hata kama unajiona uko peke yako. Mungu yuko karibu na wewe, na ushindi wako unaandaliwa kuwa mkuu sana. Usikubali kushindwa leo, kwani kesho yako inasubiri leo yako. Kuna mlango utafunguliwa tu mbele ya maisha yako, endelea kuamini. Usiogope machozi yako ya sasa, hata kama yatakuwa ni mengi. Wewe ni muhimu kuliko machozi yako, na safari yako inaandaliwa kwa machozi yako. Hebu ruhusu moyo wako kufurahi hata wakati unalia, na uambie moyo wangu, piga konde, maana Mungu yuko karibu kukuandalia safari ya ushindi wako. Nakupenda na Mungu akubariki. Amen.